Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu ya man qatala al-Husayn. Ni nani aliyemuua Hussein? Kwa maelezo yaliyoandikwa na Sheikh Muhammad bin Muhammad ibn Nu'man Abu Abdullah Sheikh al-Mufid katika kitabu chake Al-Irshad fi ma'rifati hujaji Llahi 'ala al-ibad. Na leo tutaendelea katika ukurasa wa 40 wa 34 baada ya kusoma katika darasa zilizopita kwamba tayari Muawiya amefariki na utawala umechukuliwa na nduguye na mtoto wake Yazid bin Muawiya, na taarifa zikawa zimefika Madina, kukawa kunatakiwa kutolewe bai'a kwa watu wawili, Abdullah bin Zubair pamoja na Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhuma. Alipoitwa Hussein na kutakiwa kutoa bai'a, akaomba udhuru kwamba asubirie mpaka kesho, na hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 27 katika mwezi wa Rajab. Usiku huo wa Jumamosi, Abdullah bin Zubair yeye aliondoka zake Makka na kuelekea zake Madina, kwa sababu yeye pia hakuunga mkono Yazid bin Muawiya kuwa mtawala na hakuwa tayari kutoa bai'a kwa Yazid bin Muawiya. Kwa akaondoka zake Madina na akaenda zake Makka. Tukawa tumeishia ahadi ya Hussein, amesema kesho, na sisi tukasema tutaendelea kesho. Sasa Sheikh anaendelea kusimulia, anasema falamma kana akhiru nahari yaumi sabt, ilipokuwa wakati ilipokuwa mwisho wa mchana wa siku ya Jumamosi, kwa sababu Jumamosi kwa usiku kwa mkia Jumamosi ndiyo taarifa ziliingia Madina na Hussein akawa ametakiwa atoe bai'a. Kwa hiyo Jumamosi asubuhi ikaingia, na yeye aliwaambia kwamba tusubirie kesho tupambazuke. Jumamosi ikawa imeingia asubuhi, mchana, jioni ya siku ya Jumamosi, ba'atha ar-rijala ila al-Husayn ibn Ali alayhi assalam, alituma huyu mtawala wa mji wa Madina Al-Walid bin Utba, alituma watu. Ar-rijala ni watu wanaotembea kwa miguu. Ba'atha ar-rijala, alituma au alipeleka watu wanaotembea kwa miguu ila al-Husayn bin Ali alayhi assalam, liyahdura, kwa ajili ya kuhudhuria, liyahdura, kwa ajili ya kuhudhuria, fayubaya al-Walida, li Yazid bin Muawiya, ampatie bai'a Yazid, ampatie bai'a Walid kwa Yazid bin Muawiya. Yani anampatia bai'a Yazid, anampatia bai'a al-Walid bin Utba kwa niaba ya nani? Ya Yazid bin Muawiya. Kwa hiyo akapeleka ujumbe kwamba uliahidi kwamba kesho, sasa tokea asubuhi tumeona kimya, mchana kimya, tunakutumia ujumbe, njoo utoe bai'a. Faqala lahu, sawa, faqala lahum al-Husayn, Husayn akawaambia wale wajumbe waliotumwa, Husayn akawaambia wale wajumbe waliotumwa, asbihu, subirini papambazuke asubuhi, subirini papambazuke asubuhi, thumma tarawna wa nara, kisha tutaona na nyinyi mtaona, kisha na nyinyi sisi tutaona na nyinyi mtaona, tusubirini mpaka asubuhi. Fakafu tilka al-laila anhu, wakajizuia huo usiku kwake yeye. Fakafu tilka al-lailata anhu, wakajizuia huo usiku kwake yeye. Walam yulihu alayhi, hawakumlazimisha yeye au hawakumbembeleza kwa nguvu yeye kwamba lazima tuibe, kwa sababu Al-Walid ibn Utba ni mtu ambaye historia yake alikuwa ni mtu mpole, hakuwa mtu mkorofi kama vile Marwan ibn al-Hakam. Na ule upole aliuonyesha kwa Hussein, taarifa zilipomfikia Yazid bin Muawiya, alimuzulu bwana, alimuzulu kwamba kwa upole unaokwenda nao na hali zinavyokwenda, wewe huwezi kuwa mtawala katika huo mji wa Madina. Akamtoa katika utawala, akampatia utawala mtu mwingine. Kwa hiyo Husaini alipoambia subirini papambazuke, na wao hawakumzuia katika huo usiku wala hawakumlazimisha. Fakharaja alayhi salam min tahti lailatihi, akatoka alayhi salam chini ya huo usiku, chini ya usiku wake, chini ya usiku wake. Fakharaja alayhi salam min tahti lailatihi, akatoka alayhi salam chini ya huo usiku. Wa hiya lailatul ahadi, nao ni usiku kwa mkia Jumamosi. Liyaumaini baqiya, siku mbili zilizobakia, min Rajabin, katika mwezi wa Rajab, yani tarehe 28 au tarehe 27. Akatoka Hussein mutawajjihan nahwa Makka, akielekea upande wa Makka. Wa ma'ahu banuhu wa ikhwatuhu wa banu akhihi wa jullu ahli baitihi illa Muhammad ibn al-Hanafiyya ridwanullahi alayhim. Fatawafa, akatoka mutawajjihan, ni mwenye kuelekea nahwa Makka, upande wa mji wa Makka. Wa ma'ahu, na wako pamoja na yeye, wa ma'ahu, na wako pamoja na yeye, banuhu, watoto zake, wa ikhwatuhu, na ndugu zake, wa banu akhihi, na watoto wa ndugu zake, wa jullu ahli baitihi, na sehemu kubwa ya watu wa nyumbani kwake. Illa Muhammad ibn al-Hanafiya ridwanullahi alayhi, isipokuwa Muhammad ibn al-Hanafiya, radhi za Allah ziwe kwake. Huyu alikataa. Sawa, alifanya nini? Alikataa. Hapa tutasimama kidogo, tutaendelea kuhoji maswali yetu. Mashia wanasema maimamu wa kishia hawakosei. Maimamu wa kishia Hawakosei na hawatakiwi kukosea. Yoyote anapokuwa ni kiongozi hatakiwi kukosea wala kusahau, hatakiwi kufanya dhambi ndogo wala dhambi kubwa. Daraja yao hii kama vile daraja ya Mungu, daraja ya Allah, sababu Allah ndio hakosei wala hatakiwi kukosea. Allah hasahau wala hatakiwi kusahau. Na maimamu wao na hivyo hawakosei, hawatakiwi kukosea, hawasahau wala hawatakiwi kusahau, wala haiwezekani kwa wao kusahau. Ina maana hata manabii pia wamewashinda, sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisahau mara nyingi tu, alisahau. Sasa ikiwa maimamu wa Kishia hawakosei na haitakiwi kwa wao kukosea, hapa Hussein mbona amekosea? Kwa maelezo kwenye kitabu, kwa nini Hussein amekosea? Hussein amekosea wapi? Hussein amefanya moja ya makosa hayo mawili. Kosa la kwanza, hakutekeleza ahadi aliyoiahidi. Alipoambiwa toa bai'a kwa nani? Kwa Yazid, alisema kesho asubuhi, subirini mpaka papambazuke. Mpaka pambazuka. Palipopambazuka jioni ikafika, akatumiwa ujumbe, nenda katoe bai'a. Akamwambia subirini kesho asubuhi. Alafu alipoambia watu subirini kesho asubuhi, usiku akaondoka zake. Je, huo si uongo? Kuna vitu viwili hapo, kuna uongo na kuna kuto kutekeleza ahadi ambako Hussein amekufanya. Kwa hiyo Hussein hapa amekosea. Hussein ametenda kosa moja ya makosa mawili, imma alizungumza uongo au imma amekhalifu ahadi. Kawaambia watu nakuja, kawaambia watu subirini kesho. Kesho ilipofika imeingia mpaka jioni, haya njoo subirini kesho, alafu usiku anaondoka zake. Je, hii ni katika tabia za Waislamu, tabia zilizokuwa njema kweli? Huu si uongo huu na khiana hii na kukhalifu ahadi? Au kwa kuwa ni Hussein amefanya hivi itaonekana ya kwamba yeye ni imamu maasum, hakosei. Mbona hili ni kosa? Au kosa kama hili litakuwa ni kwa watu wengine, lakini akifanya Hussein yeye sio kosa? Hilo ni swali la kwanza katika darasa ya leo. Mashia watueleze hapa inabidi mashia watueleze hapa, watoe maelezo hapa. Hussein hapa amefanya kosa la kukhalifu ahadi aliyoitoa, na amefanya kosa la nini? La kuzungumza uongo. Sasa isije kaonekana kama vile tunamsakama Hussein sisi na hatuna adabu na nani na Hussein. Sisi ahlu sunna tunaamini ya kwamba Hussein anakosea, ndio tunaamini hivyo sisi, sio Hussein tu. Yani tunaamini ya kwamba kila ambaye si nabii wala si mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, awe atakavyokuwa, makosa lazima afanye. Na hilo ndilo umbile la mwanadamu ambalo Allah kamuumbia nalo. Na hao manabii Allah amewakinga wao na makosa. Kwa hilo ni swali la kwanza katika darasa yetu ya leo. Haya, tuendelee mbele, kuna maswali mengine yatakuja mbele. Kwa hiyo Hussein akaondoka zake usiku akaelekea upande wa Maka akiwa pamoja na nani? Na ndugu zake. Kabla hajaondoka hapa riwaya hii haikutaja, sawa, lakini riwaya zingine zimetaja ambazo hazipo katika vitabu vya Mashia.
Katika vitabu vya Ahlus Sunna. Hussein alikutana na ndugu yake Muhammad ibn al-Hanafiya, Muhammad ibn Ali bin Abi Talib. Wamechangia baba na Hussein, amechangia baba na Hussein, na Hussein ni mkubwa kwake. Muhammad ibn al-Hanafiya ni mdogo Muhammad ibn Ali. Muhammad ibn Ali, Hussein akamweleza Muhammad kwamba Muawiya amefariki na mimi ninataka niondoke hapa Madina niende zangu Makka. Kwanza Muhammad hakumkubalia mwanzo, kazungumza, akamwambia sawa, kama hakuna budi basi nenda. Tutasoma maelezo yake, ushauri aliotoa kwa ndugu yake Hussein. Na kama nitakuwa sijasahau au sijakosea, ni kwamba Hussein alimuomba Muhammad aondoke na watoto zake. Muhammad akakataa, hakwambia siwezi kukupa watoto wangu kuondoka nao, siwezi kukupa watoto wangu ukaondoka nao katika jambo ambalo mimi sikuungi mkono. Sawa, hili jambo unalolifanya wewe mimi sikuungi mkono katika hilo jambo, litaleta mpasuko. Wewe kubali kutoa bai'a tu kwa Yazid. Mimi siwezi kutoa bai'a kwa nani? Kwa Yazid. Bas baada ya kuwa Muhammad yeye rai yake haikuwafikiana na rai ya Hussein katika hilo jambo, Muhammad akampatia nasaha ndugu yake. Ndio Sheikh anasema hapa, fa innahu lamma alima azmahu ala al-khuruj an al-Madina, hakika yeye Muhammad ibn al-Hanafiya wakati alipojua maazimio ya kutoka na kuuacha mji wa Madina, lam yadri, hakujua aina ya tawajjahu, ni wapi anaelekea. Faqala lahu, akamwambia yeye. Nani akamwambia? Muhammad akamwambia Hussein, ya akhi, ewe ndugu yangu, anta ahabbu nnasi ilayya, wewe ni katika watu wanaopendeza zaidi kwangu mimi. Wewe ni katika watu wanaopendeza zaidi kwangu mimi, ni katika watu ninaowapenda zaidi, katika watu ninaowapenda wewe ni miongoni mwao. Wa a'azzuhum alayya, na watukufu wao kwangu mimi. Wa a'azzuhum alayya, na watukufu wao kwangu mimi. Walastu adakhiru an-nasiha, na mimi si mwenye kuchelewesha nasaha. Walastu adakhiru an-nasiha li ahadin, na mimi si mwenye kuchelewesha nasaha kwa yoyote, min al-khalqi, katika viumbe, illa laka, isipokuwa kwako wewe tu. Wa anta ahqqu biha, na wewe una haki zaidi ya nasaha hizo. So ushaamua kuondoka na hautaki kutoa bai'a kwa Yazid. Kisha akamwambia hivi, tanaha bibai'atika an Yazid bin Muawiya, jizuie, tanaha, jiweke mbali, bibai'atika, na bai'a yako, an Yazid bin Muawiya, na Yazid bin Muawiya. Tanaha, jiweke mbali, jitenge, jizuie na bai'a yako kwa Yazid bin Muawiya. Lakini ikiwa utakataa kutoa bai'a kwa Yazid, usijitenge na bai'a yake tu, wa anil amsari, jitenge na miji pia, usikae tena mjini, katafute vijijini huko ndio ukakaa kwenye milima, usikae tena katika watu, kwa sababu ukikaa mbele za watu wewe ni mtu ambaye watu wanakuheshimu, wanakupenda. Utapokuwa umekataa kutoa bai'a kwa Yazid halafu unaendelea kukaa mjini, utaleta mpasuko. Sawa?
Sababu utaleta ushawishi kwa watu. Kwa hiyo vile vile jitenge na miji mastatata, kwa kiasi unachoweza. Ukishakuwa mbali na miji, wewe unataka utawala wewe, inaonekana wewe unataka nini? Unataka yale madaraka. Basi thumma ba'ath rusulaka ila an-nas, kisha tuma wajumbe wako kwa watu, tuma wale wajumbe wako waende kwa watu. Fad'uhum ila nafsi, walinganie katika nafsi yako, waite kwenye nafsi yako, wakubali kuwa wewe ndio kiongozi. Fa in taba'aka an-nas, ikiwa watu watakufuata wewe. Sasa kipindi hicho wewe uko wapi? Kipindi hicho Hussein anaambiwa yuko anatakiwa akae wapi? Nchi mbali na mji. Nasaha nzuri kabisa, usikae ndani ya mji, halafu hutaki kutoa bai'a, uko ndani ya mji utaleta vurugu. Wewe ni dakika zako huko mbali kabisa huko na mji, halafu tuma watu walinganie katika jambo lako, watu watakufuata wewe kule. Wakishakufuata wewe watu kule, sawa, wabayauka wabayau laka, na wakakupatia bai'a wewe, wabayau laka, na wakakupatia bai'a wewe. Hamidta Allah ala dhalika, utamhimidi Allah juu ya jambo hilo. Sawa, tayari ushapata watu na hao watu wamekufuata wewe mwenyewe. Wa in ajma'a an-nasu ala ghairi, na ikiwa watu watakusanyika kwa asiyekuwa wewe, yani watu wakamkubali kiongozi mtu mwingine si wewe, wewe wakakukataa. Wa in ajma'a an-nasu ala ghairika, na ikiwa watakusanyika watu kwa asiyekuwa wewe, lam yanqusillahu bidhalika dinaka, hatupunguza Allah kwa kuacha jambo hilo dini yako, sawa, wala aqlaka, wala akili yako. Lam yanqusillahu, hatupunguza Allah bidhalika, kwa jambo hilo. Jambo gani hilo? Jambo la wewe kukosa uongozi, ukawa wewe si kiongozi, ni raia wa kawaida. Hilo likitokea hilo, Allah hatopunguza dini yako, wala aqlaka, wala akili yako, wala tadhhab bihi muru'atuka, wala hautoondoka ule murua wako, wala fadluka, wala fadhila zako. Na hizi ni nasaha ambazo tunatakiwa na sisi pia tuzifanyie kazi. Kipindi tunasoma kadhia ya Hussein, kuna baadhi ya mambo ambayo sisi tujifunze. Haya maneno haya yapigie mstari haya. Wa in ajma'a an-nas ala ghairi lam yanqus Allahu bidhalika dinak wala aqlak wala tadhhab bihi muru'atuka wala fadluk, wala murua wako hauwezi kuondoka wala fadhila zako. Hapa tunajifunza nini sisi? Sisi walimu, maustadhi tunaopewa misikiti na kupewa madarasa na kupewa uongozi katika sehemu mbalimbali, tukivuliwa uongozi huwa tunakasirika sana, na mtu ananuna sana, bali mtu akitolewa kwenye uimamu anaweza akazira na kusaidia mambo mengine katika msikiti, mpaka inafikia hatua tunamtilia mtu mashaka. Ina maana kwamba wewe dini yako uliifungamanisha na uongozi. Mbona umefukuzwa tu madrasa hapa, umekuwa mjeuri, husikii tena nasaha, uwasalimii wenzako, kisha kufukuzwa madrasa tu, au kuzuiliwa kuadhini tu, au kuzuiliwa usikae na pesa za msikiti tu. Ndio haya maneno haya Muhammad ibn al-Hanafiya anamwambiani Hussein, wewe ukikosa uongozi, sawa, kwa wewe kuto kupata uongozi, hilo jambo hilo halitopelekea dini yako kupungua, wala akili yako kuondoka, wala ile heshima yako kupotea, hamna, wala fadhila zako vile vile kupungua. Wewe utaendelea kuwa Hussein yule yule. Sio jambo jepesi hilo, mtu anatakiwa ujifunze.
Wewe unadhania wewe ndiyo shekhe, wewe ndiyo muadhini, wewe ndiyo labda mwalimu wa madrasa, alafu ghafla tu watu wanakaa kikao, watu wenyewe wewe ndio mwalimu wao na wewe ndio shekhe wao, wanakukalia kikao, alafu bwana, sisi tunakuwa na wewe usiswalishe tena hapa msikitini. Ile siku ya kwanza usokatamani ardhi ipasuke uingie, na utafikiria kuna shetani atakuingia hapa, atakwambia vitu vingi sana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini ukikaa siku ya kwanza, siku ya pili yanaanza kupungua tu, yanapungua, yanapungua, yanapungua. Lakini watu wengi huwa wanasusa, wengi huwa wanasusa. Kama vile kuna baadhi ya walimu wameacha kufundisha kwa kuwa hawakupewa mishahara, kanyimwa mshahara, kaacha kufundisha. Sasa hivi kuna mafungamano gani baina ya mshahara na kufundisha? Mimi huwa nawauliza baadhi ya walimu, kuna mafungamano yoyote baina ya mshahara na kufundisha? Kwa sababu mshahara ni ihsani ya Waislamu na kufanyia wewe, sawa. Kufundisha ni sadakatun jari ambayo wewe unajitafutia kwa Mola wako. Ukifundisha wapata thawabu, na wale unaowafundisha wakifanyia kazi uliowafundisha, sadakatun jariya hiyo umeipata. Mfano umefundisha watu qul huwallahu tu, akisoma qul huwallahu ndani ya swala, wewe mwalimu unapata thawabu. Akisoma qul huwallahu katika adhkari za baada ya swala unapata thawabu. Akisoma qul huwallahu katika adhkari za asubuhi na jioni unapata thawabu. Akisoma qul huwallahu katika adhkari za kulala wewe unapata thawabu. Sasa thawabu kama hizi umenyimwa mshahara ndio unataka kuziacha? Sasa ukimwona mtu anaacha kufundisha na kuitumikia dini ya Allah kwa kuwa tu kuna maslahi fulani ya kidunia yamemuondokea akaacha, hii ni ishara ya wazi kwamba huyu hakuwa na ikhlasi katika amali yake. Lilikuwa lile jambo la mshahara lile ndio limemweka hapa. Kwa hiyo haya maneno haya aliyomwambia Muhammad ibn al-Hanafiya, aliyomwambia ndugu yake Hussein, ni maneno kuchukua mazingatio. Akaendelea akamwambia, inni akhafu an tadkhula misran min hadhihi al-amsar, mimi ninaogopea, inni akhafu, mimi ninaogopea, mimi ninahofia, an tadkhula misran, kuingia katika mji, min hadhihi al-amsar, katika hii miji, fayakhtalifu an-nasu bainahum, watu wakatofautiana baina yao. Fayakhtalifu an-nasu bainahum, watu wakatofautiana baina yao. Faminhum ta'ifatun ma'ak, kuna miongoni mwao kundi liko pamoja na wewe. Faminhum, kuna miongoni mwao taifatun, kundi, ma'aka, liko pamoja na wewe. Wa ukhra, na kundi lingine, alaika, liko dhidi yako. Mimi hilo ninaliogopea. Fayaktatiluna, watapigana hawa watu hawa. Fatakunu anta, utakuwa wewe, liawali alasinna, ndo mtu wa kwanza kulengwa na alasinna, ni ile ncha ya ukuki, ya mkuki. Kwa utakuwa ni mtu wa kwanza kuchomwa na ile chembe ya mkuki. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuchomwa na ile chembe ya mkuki. Kwa sababu wewe ndio kiongozi, umeleta mpasuko, umeleta faraka, umeleta vurugu katika mji, watu wataanza na wewe, halafu wataenda kuwamalizia watu wengine. Sasa ukishauliwa wewe, fa idha khairu hadhihi al-ummati kulliha nafsan wa aban wa umma, ghafla anakuwa mbora wa huu umma, mbora wa huu umma wote kinafsi, kwa baba na kwa mama, adhiyauha daman, ndo anakuwa ni mtu mwenye kumwaga au mwenye kutwezwa kwa damu, wa adhalluha ahla, na anakuwa ni mtu dhalili. Wewe ni mtu mtukufu, baba yako ni mtu mtukufu, mama yako ni mtu mtukufu, Babu yako ni mtu mtukufu, watu wanakuheshimu wewe, lakini ukiingilia madaraka ya watu wewe utakuwa ni mtu dhalili na damu yako itamwagwa. Hizi ni nasaha zilitolewa na ndugu kumpatia ndugu yake. Nasaha kama hizi Hussein zilimuingia sana. Faqala Hussein akamwambia, faqala lahu Hussein alayhi salam, fa aina adhhabu ya akhi, sasa niende wapi ewe ndugu yangu? Niende wapi? Wewe nishauri niende wapi? Hapo kuna swali lingine hapa tunaliweka. Inakuwa swali la ngapi? La pili. Hussein mpaka anaondoka, Hussein mpaka anatoka zake wapi? Anapanga mpango wa kuondoka Madina, si ndio? Hajui kama yeye ni imamu. Hajui kama yeye ni nani? Ni imamu. Kwa sababu sawa, lau kama angelikuwa anajua yeye ni imamu, angemwambia ndugu yake mimi imamu. Sawa, wewe Muhammad hujui Mtume Muhammad aliniambia mimi hivi, ibnaya hadhani, sawa, imamani qama au qa'ada, hawa watoto zangu wawili hawa ni maimamu wakiwa wamesimama au wakiwa wamekaa. Ile ni hadithi ya uongo, ushaelewa? Ni kama vile ile hadithi niliwaambia watoto wa mzee Juma Nasoro, ushaelewa, ambao walidai kwamba wenyewe baba yao mzee Juma Nasoro ndiye alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Halafu wakaundaunda matukio kwamba baba yetu ndiye alikuwa ni rais wa kwanza wa Tanzania. Ndio kama vile Mashia wanavyofanya. Ukweli wa historia ndio hivi sasa. Na ndio maana nikawaambia hivi, yale mambo ambayo wanayozungumza Mashia kidini hayakubaliki, lakini ile historia sahihi ya Kiislamu haikubali. Hapa Muhammad ibn al-Hanafiya hajui kama Hussein ni kiongozi, kwa sababu katika maneno yake yote haya anamtahadharisha na kudai nini? Kudai madaraka. Na ndio maana akamwambia, ikiwa umekataa kutoa bai'a kwa Yazid, ikiwa jambo hili umelikataa, usikae mjini, sawa, nenda kakae nje ya mji, alafu waambie watu wakikubali sawa, na watu kama atakukataa wewe, achana na hilo jambo. Usipokuwa wewe kiongozi, hautopata madhara yoyote katika akili yako, wala katika heshima yako, wala katika dini yako. Achana nalo hilo jambo, sawa. Na akamtahadharisha kwamba mimi ninaogopea wewe kuingia katika miji ya watu, na hili jambo la uongozi hili ukaingia katika miji ya watu, yatatokea makundi mawili, kundi litakuunga mkono wewe, kundi halitakuunga mkono wewe, utasababisha mapigano. Mapigano yakitokea, wewe ndio wa kwanza kuuliwa utakuwa, sababu wewe ndio ulileta vurugu. Haya maneno yote haya ya Muhammad ibn al-Hanafiya yanaashiria ya kwamba Muhammad ibn al-Hanafiya hajui kama kaka yake ni kiongozi. Tuko pamoja? Hajui kama kaka yake ni nini? Ni kiongozi. Na vile vile Hussein ibn Ali bin Abi Talib mpaka kaka yake ndugu yake anamwambia haya maneno mazuri kabisa, haya nasaha nzuri kabisa, hajui kama yeye ni kiongozi. Sasa nyinyi Mashia, hili la kwamba Hussein alikuwa kiongozi, awe amekaa ni kiongozi, hajakaa kiongozi, hili mmelitoa wapi? Na kule nyuma tumesoma ya kwamba uongozi wa Hussein ulianza baada ya muda gani? Baada ya Hassan kufariki. Hassan alipofariki tu uongozi wa Hussein kwa nini ukaanza? Hata kama hakuambia watu yeye ni kiongozi, lakini hapa inaonekana kwamba Hussein yeye hajui kama ni kiongozi. Sasa baada ya kupewa hizi nasaha na ndugu yake, akamwambia niende wapi? Ndugu yake akamwambia hivi, qala, akasema Muhammad, inzil Makkah, nenda Makkah, kateremke Makkah, kashukie Makkah, kashukie Makkah, nenda kakae Makkah.
Fa in tuma'annat bika ad-daru, mji wa Makka ukitulizana kwako wewe, fasabilu dhalika, basi njia ndio iko hapo. Sawa? Yaani mfano umefika Makka, watu wakawa wamekukubali, wako tayari kukupa bai'a wewe, basi ndio jambo limeishia hapo. Wa innabat bika, na usipotulizana mji kwako wewe, kama na sasa watu hawakutaki, au unaona ya kwamba hapa ukiliingiza jambo la utawala hapa utavuruga watu, lahikta birramali, nenda kwenye vichuguu. Sawa, nenda kwenye vichuguu huko, wa sha'fi aljibali, na katika vilele vya milima. Usikae tena pale katika mji wa Makka. Wa kharajta min baladin ila baladin, na utatoka kutoka kwenye mji mmoja kwenda katika mji mwingine. Tembea katika miji tofauti tofauti, hatta tanzura ma yasiru amru nnas ilayhi, mpaka uone jambo ambalo watu wataishia kwenye jambo hilo, mpaka uone jambo ambalo watu wataishia kwenye jambo hilo. Fa innaka aswabu ma takunu ra'yan hina tastaqbilu al-amra istiqbala. Fa innaka, hakika wewe, aswabu, utakuwa katika usawa zaidi. Fa innaka, hakika wewe, aswabu, utakuwa katika usawa zaidi, ma takunu, utakapokuwa, ra'yan. Fa innaka aswabu ma takunu ra'yan, hakika wewe utakuwa upo karibu zaidi kirai. Hakika wewe utakuwa uko katika usawa zaidi kirai, hina tastakbilu al-amra istiqbala, wakati unaliendea jambo kwa utaratibu, wakati unaliendea jambo kwa utaratibu. Istiqbala kwa maana kidogo kidogo, sawa, unakwenda nalo taratibu taratibu, rai yako itakuwa katika usawa zaidi. Faqala, akasema, ya akhi, ewe ndugu yangu, kad nasahta, kwa hakika umetoa nasaha, wa ashfaqta, na umefanya upole katika nasaha, wa arju an yakuna ra'yuka sadidan muwaffaqa, na ninatarajia rai yako kuwa ni ya sawasawa yenye kuwafikishwa. Rai yako ni nzuri kabisa. Hakumwambia mimi ni imamu, hakumwambia mimi, hakuna ishara yoyote kwamba hapa alimwambia Muhammadi, mimi niliwahi kumsikia Mtume anasema kwamba mimi ni imamu, sawa. Hakumwambia hapa, kwa hajui kama yeye ni imamu. Wakaachana hapo, Muhammad akaondoka zake na Husaini naye akaondoka zake na msafara wake usiku, wakielekea zao Makka. Pia hapo kuna nukta nyingine, mpaka Hussein anatoka Madina anaelekea Makka, kinachomuondoa Madina ni nini? Kinachomuondoa Madina ni kitu gani? Kukataa kutoa bai'a kwa nani? Kwa Yazid. Basi. Sio ya imamu. Sio imamu. Sio imamu. Mpaka Hussein anatoka Madina anaelekea Maka, kinachomuondoa Madina nini? Kinachomuondoa Madina, hataki kutoa bai'a kwa nani? Kwa Yazidi. Je, alikuwa anadai uongozi? Hussein alikuwa anatamani yeye awe kiongozi au alikuwa anataka yeye awe kiongozi? Hussein alitarajia kwamba mimi nitakuwa kiongozi, sawa, kulingana na nafasi yake na heshima yake, alitarajia hivyo kwamba mimi nitakuwa kiongozi baada ya nani? Baada ya Muawiya. Hilo halikuwa sawa, hilo nini? Halikuwa. Yeye kwa mtazamo wake, sawa, na ijtihada aliyokuwa nayo, Haoni kwamba Yazidi anastahiki kuwa kiongozi. Na rai hii aliyokuwa nayo yeye Hussein ndio rai aliyokuwa nayo Abdullah bin Zubair, kwamba wao hawaoni kwamba Yazidi ana haki ya kuwa kiongozi mbele yetu sisi. Na hii ndio rai ambayo wako nayo jumhurul ulama katika Ahlus Sunna wal Jamaa, kwamba kwa kipindi kile Yazidi hakustahiki kuwa ni kiongozi, kwa sababu bado wako watu ambao ni bora kuliko yeye. Wako masahaba wa Mtume wako hai, sawa, bali ahlul bait wa Mtume bado wako hai. Lakini sasa tayari ishakuwa kiongozi, utafanyaje? Sawa, yani kama vile tusitoe mifano mingine, tuachane nayo. Almuhimu ndio mmeshaelewa tayari kwamba jambo kwamba halikuwa, lakini tayari ndio ifanya nini, ndio ishatokea tayari. Watu hawakutarajia hivyo. Masahaba kama vile kina Ibn Abbas, kina Abdullah ibn Umar, kina Anas bin Malik walikuwa wako hai, kina Abu Sa'id al-Khudri walikuwa bado wako hai. Wao walikubali kutoa bai'a, si tayari ishakuwa kiongozi, sawa, sisi tumekubali kuwa chini yake. Lakini Abdullah ibn Zubair na Hussein bin Ali bin Abi Talib wao jambo hili hawakuliunga mkono. Wakatoka zao Madina wakaenda zao wapi? Makka. Fasara al-Husayn alayhi salam ila Makka, akatembea Husaini alayhi salam kuelekea Makka, wa huwa yaqra'u, na huku anasoma. Fakharaja minha khaifan yataraqab qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Hii ni mambo ya Mashia sasa, sawa. Yani kipindi Hussein anatoka katika mji wa Madina akawa anasoma hii aya kama vile Nabii Musa alayhi salam alipotoka katika mji wake alipokuwa amefanya kosa la kuua mtu. Fakharaja minha, akatoka katika mji huo khaifan, akiwa ni mwenye kuogopa, yataraqab, anajichunga, yataraqab, anajichunga. Qala, akasema rabbi najini, Mola wangu mlezi niokoe mimi, min alqaumi adh-dhalimina, na watu madhalim. Walazima at-tariqa al-a'zam, na akalazimiana na ile njia kubwa, akalazimiana na ile njia kubwa, njia ambayo watu wengi wakiwa wanaelekea zao Makka wanapita njia hiyo. Faqala lahu ahlu baiti, ahlu baiti wake akamwambia, law tanakabta at-tariqa, lau ungeiacha hii njia kubwa, lau tanakabta at-tariqa al-a'zam, lau ungeiacha hii njia kubwa, kama sanaa Ibn Zubayr, kama alivyofanya Ibn Zubayr, lialla yalhaqaka at-talabu, ili wasikupate wewe wanaokutafuta. Lialla yalhaqaka at-talabu, ili wasikupate wewe wanaokutafuta. Faqala, akasema Hussein, la wallahi, hapana na hapa kwa Allah, la ufariquhu, sintoachana na hii njia kubwa, tutapita njia hii kubwa, hatta yaqdi Allahu ma huwa qad, mpaka Allah apitishe ahukumu kile ambacho atakihukumu. Msafara ukaanza usiku, wakaenda wakaenda wakaenda. Katika baadhi ya riwaya inasemekana kwamba Hussein na Abdullah ibn Zubair walitoka pamoja. Zingine zinasema ya kwamba Abdullah ibn Zubair alitangulia afa akamsubiria Hussein, wakakutana wakaendelea na safari, kwa sababu katika baadhi ya riwaya zinaelezea kwamba Abdullah ibn Zubair alikutana nao hawa wote wawili, alikutana nao njiani, alikutana nao njiani na akawanasihi sana juu ya hili ambalo wao wanataka kulifanya. Na Abdullah ibn Umar ni mkubwa kwao, Abdullah ibn Umar ni mkubwa kwao, na akawatabiria shari kwa lile ambalo wanataka kulifanya